Msemaji Ahmed Ally mapema kabisa siku ya leo aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akimposti Mfaume Mfaume na kumtakia kila laheri. Amehudhuria hapa Diamond Jubilee na mchezo ama pambano limemalizika kwa Mfaume Mfaume kushinda KO. Semaji ana lipi la kusema? Achana tu na kusemea Simba, anaweza na anafahamu mpaka ndondi kweli kweli. Nakumbuka moment yako ya mwisho kutangaza ndondi, kulikuwa na kitasa kimepigwa hivi cha nani huyu?
Cosmas Cheka
Cosmas Cheka alifanya hivi ukasikia hey!
Alimpelekea Issa na Mpepeche.
Na leo Issa na Mpepeche amepigana, amepigwa na Mfaume Mfaume amepigana, ameshinda. Niambie usiku wa leo umekuwa usiku wa aina gani kwako semaji?
Usiku fulani mzuri hivi kwanza kwa Issa na Mpepeche na Juma Choki wameheshimisha ngumi za Tanzania. Wametoa actual fights, yani ngumi za kweli, ngumi za uhakika. Wamepigana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi ya 8. Hakuna kuomba po, hakuna kukumbatiana, hakuna kupoteza muda. Ilikuwa ni fight to fight, fight to fight. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Issa na Juma Choki ni kioo halisi cha mabondia wa Tanzania, namna ambavyo ubora wao unaongezeka. Na mimi naweza kusema kwamba licha kwamba mwaka haujaisha, lakini pambano la Issa na Juma na pambano la Issa na Mpepeche na Juma Choki linaweza likawa ni pambano la mwaka when it comes kwenye ubora.
Niambie, Mfaume Mfaume ameipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Yeye mwenyewe amesema hakutegemea kama angeshinda KO siku ya leo. Wewe ulitegemea nini?
Sikutegemea kama angeshinda mapema, japo nilitegemea angeshinda na ilikuwa ni lazima kushinda na ni muhimu kushinda. Lazima tutengeneze base kama nchi. Mtu akija hapa lazima umpige kweli, na ndicho ambacho amekifanya, amempiga kweli. Najua mchezo wa ngumi unatakiwa umpige mwenzio, umpige hasa, hata kimuua wewe mpige tu kwa sababu sheria inaruhusu. Kwa hiyo kama unapata nafasi ya kupiga, piga kweli, na Mfaume amefanya hivyo. Na mimi nilikuwa nahofia sana kwa sababu Mfaume ni mtu wa show game sana, mtu wa kupenda kuenjoy kucheza ili afurahishe watu. Sasa zama hizo zimepita, sasa hivi unamkamata mtu unampiga mapema, sababu wapenzi wa ngumi tumegawanyika. Kuna ambao wanataka mtu apigwe shughuli imalizike, na kuna ambao wanataka wa enjoy game mpaka raundi za 10 10 huko. Sasa kwa sisi ambao makatili nataka shughuli ishe mapema tuwahi kulala, tulitamani kuona Misri anakufa mapema na amekiona hiko. Mfaume Mfaume ameanza na spidi kubwa na kasi kubwa, akapeleka hit za kutosha, panchi za kutosha. Misri akapiga hesabu akaona no, kama ndo ameanza hivi ataniua huyu mwenyewe, akaomba po. Kwa hiyo mimi kwa dhati kabisa nampongeza, na hii ndio kauli halisi ninaposema nyumbani hatoki mtu.
Ulimwambia avae spirit ya Simba leo kwenye post yako, ulimwambia Mfaume Mfaume vaa spirit ya Simba. Simba ina spirit gani?
Spirit ya Simba ni nyumbani hatoki mtu. Kwenye football nasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini in general kama nchi nasema nyumbani hatoki mtu. Lazima uwe na moyo wa Simba, lazima uwe na ujasiri wa Simba. Na nilivyoona ameingia na ile bukta nyekundu yenye ufito mweupe, nikajua leo shughuli nyepesi sana leo kwa Mfaume. Mfaume ametuwakilisha vema kama taifa, amepeleka ngumi za kutosha na tunajivunia namna hiyo. Mgeni akija mtandike kweli kweli, wakati mwingine aogope kuja Tanzania.
Semaji, turudi kwenye wewe binafsi. Wewe nakuzungumzia wewe kama semaji. Umekuwa mtu wa kutoa shukurani kwa mapokezi ambayo wanasimba wanakupa. Yamebadilika maisha yako, wanasimba wanakutukuza, wanakuzungumza kama miongoni mwa watu wazuri kweli kweli kwenye klabu yao kwa sababu unawasemea vizuri. Kipindi hiki ambacho ligi imekwisha, wanasimba wakiongea na wewe, wakikutumia message huko DM, wanakuambia vitu gani?
Wengi wananipongeza kwa kazi nzuri ambayo nimefanya ndani ya muda mfupi na hawakutegemea. Wengi wanasema hivyo, lakini maswali mengi sana yamejikita kwenye kuulizia masuala mazima ya usajili. Wengi mbona kimya, kunani huko, mbona kimya, ni vipi huko? Kwa hiyo mimi niwaambie wana Simba ya kwamba kuna vitu viwili kwenye football, kuna kusajili na kuna kutangaza usajili. Simba tunasajili, muda ukifika tutatangaza usajili.
Ndio hivyo ambavyo unawajibu.
Yes, ndio nawajibu hivyo. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, muda ukifika Tutaanika silaha zetu, lakini kwa muda huu wana Simba ni waombe na niwatangazie rasmi ya kwamba wanapaswa kupumzika, wanapaswa kurelax, kuja kwenye matukio yasiyohusiana na mpira kabisa. Kama hivi tuko hapa kwenye usiku wa Mfaume Mfaume, muda si mrefu basketball ligi inakaribia kuanza, tuende huko Don Bosco tukaangalie basketball, tukusanye nguvu. Msimu ukianza, tukizindua Simba Day, tukija kwenye ligi pale tunakuwa na moto mkubwa, na safari hii tunataka tuwe na idadi kubwa ya mashabiki hasa katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba hivi sasa watulie, wamwagilie moyo. Ligi ikianza tunaanza na moto wa namna hii.
Napenda sana kufuatilia ukurasa wako wa Instagram. Kuna posti moja umemposti Zoran Maki, kocha wenu mpya. Anamwambia oya wewe funga goli la 4, Sako funga goli la 4. Ina maana msimu ujao kutakuwa na magoli mengi. Au ulikuwa unamaanisha nini?
Hiyo ilikuwa ni mechi ambayo Sako anapiga chenga watu wengi, ikabidi amwambie Sako funga la nne tukalale. Msimu ujao kuna balaa kubwa. Yule Zoran Maki ni kocha wa viwango vya juu sana, ni kocha mkubwa sana, ni kocha ambaye anafahamu vema soka la Afrika, ni kocha ambaye ana uwezo wa kufundisha mtu mpaka akaelewa. Na mimi nakwambia utashuhudia hata kama hajui boli, chukua mtu hajui boli mpe Zoran Maki atambadilisha.
Hata kama hajui boli.
Kwa hiyo mimi niseme kwamba tunaenda kuwa na msimu bora sana. Tumetumia nguvu na akili kubwa kutafuta kocha wa maana na hatimaye tumempata. Ni kocha ambaye ana
Teacher.
Bwana, nimefurahi sana.
Wanaongea sana.
Bwana, mimi nashukuru sana. Tena nashukuru kwanza kumuona yani yani huyu shabiki wangu kweli kweli.
Teacher mwenyewe mnyama. Wewe mwenyewe mnyama au
Yani mimi bwana ushabiki wangu sana, namkubali sana. Na yeye unaona amekuja kutusupport. Kwa hiyo ni timu yetu wazee. Bwana, mimi nashukuru sana kwa support kubwa hii.
Yes. Bwana hongera sana.
Sana sana mimi nashukuru sana. Mwenyezi Mungu atujalie tufanye makubwa zaidi wazee.
Hongera sana. Kazi nzuri, kazi nzuri.
Sawa sawa. Kweli bwana nashukuru bwana.
Hao ni kuwapiga tu.
Au sio?
Wanakuja wanapiga tu, hamna namna. Kazi nzuri coach.
Sawa bwana.
semaji una watu mpaka kwenye boxing.
Boxing kwanza nimeishi na kitu kimoja labda nikwambie kwamba leo kurejea kwangu hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee ulikuwa unanikumbusha miaka 11 nyuma wakati nimeanza kufanya kazi ya boxing. Pambano langu la kwanza kufanya coverage hapa katika ukumbi wa Diamond Jubilee ilikuwa ni pambano la Mohamed Matumla na Francis Meucho Chichi Mawe hapa hapa katika ukumbi huu wa Diamond Jubilee. Ndio lilikuwa pambano langu la kwanza naingia ulingoni kutangaza ngumi. Kwa hiyo wakati narejea Diamond Jubilee kuja kumshuhudia Mfaume Mfaume, nikawa napata hisia za miaka yangu 12, 11 huko nyuma wakati naanza kazi hii ya ngumi, ya kutangaza ngumi.
Do. Sawa, mimi nikutakia usiku mwema, lakini umefurahi George Mpole kuchukua kiatu?
Ya, nimefurahi kwenye mashindano yote lazima apatikane mtu ambaye atawazidi wenzie. Nimefurahi kwa George Mpole na yeyote yule ambaye angechukua nafasi hiyo mimi ningefurahi kwa sababu amefanya kazi kubwa na ni muhimu ukathamini juhudi za mwenzio, ukathamini mchango wa mwenzio, nami nathamini si kazi ndogo amefanya. Amefunga magoli 17 mbele ya takriban wachezaji zaidi ya 1000 ambao wameshiriki ligi kuu. Yeye amefikisha 17, anastahili pongezi na heshima kubwa George Mpole.
Wapumzike semaji, kama unavyowaambia wapumzike wana Simba. Au kuna lingine?
Tulikuwa tunamalizia kwenye mapumziko wana Simba.
Okay.
Kwa hiyo wana Simba watulie, wa relax. Masuala ya usajili muda utafika tutaweka hadharani, lakini muda huu watulie kabisa, wachane kabisa na pirika pirika za mpira. Tuvute nguvu. Ikifika Simba Day tutafanya balaa kubwa pale Benjamin Mkapa, alafu ligi ikianza na kwenda kufanya balaa la kutisha katika mechi zetu za nyumbani. Lakini yote kwa yote niseme tu kwamba wana Simba, asanteni sana kwa kuniunga mkono, mmenipa nguvu, mmenipa courage ya kutosha, na hatimaye ndani ya muda mfupi, ndani ya kazi mpya nimeweza kuifanya kwa juhudi na bidii ya hali ya juu. Lakini kwa upekee kabisa nawapongeza wachezaji wetu wa Simba Sports Club, wamepambana msimu mzima na hatimaye tulichopata ndicho ambacho tumepata. Lakini vile vile nawapongeza wachezaji wetu ambao wameingia kwenye orodha ya kuwania tuzo za sehemu mbalimbali. Aish Manula golikipa bora, tunamtakia kila la kheri. Vile vile Inonga Baka Yupo kwenye beki bora.
Hii ya Inonga hii tukikazia hapa, Inonga ndo msimu wake wa kwanza, lakini kitu ambacho amekifanya kimekuwa surprise, watu wamekipokea vizuri mpaka anapata nafasi ya kuwekwa miongoni mwa wachezaji bora wanaowania tuzo ya beki bora.
Inonga anajua boli, Inonga anajua boli, Inonga anajua mpira wa miguu. Inonga kama Mfaume tu unapokuja kwenye masuala ya ngumi hivi ama Juma Choki. Inonga ni mtu hatari sana. Inonga ana uwezo mkubwa sana, ana uwezo wa kucheza huku anafundisha, na akimuona mchezaji wa timu pinzani amechoka anamuombea sabu. Huyo ni Inonga Baka, ni mtu mmoja tu anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sisi kama Simba tunajivunia sana, lakini niwaambie wana Simba kwamba tunashusha Inonga part 2. Kwa hiyo msimu ujao, yes, itakuwa na double impact ya Inonga, itakuwa ni balaa zito, watakufa watu safari hiyo. Kwa hiyo sisi tunampongeza, msimu wa kwanza anaingia kwenye kuwania tuzo ya mchezaji bora. Nimeona mijadala mbalimbali, kwa nini sijui George Mpole hayupo hapo na nini na nini, basi atoke Inonga ingie George. Niwaambie tuangalie mpira vizuri. Inonga anastahili sio tu kuingia kwenye tatu bora, hata kuchukua kiatu
cha mchezaji bora wa ligi kuu ya NBC.
Kwa sababu Inonga hajacheza tu humu ndani, sijui Manungu, sijui nani Nyankumbu, sijui Sokoine. Inonga vile vile amecheza viwanja mbalimbali Afrika hii. Kwa hiyo Inonga ana profile kubwa ndani ya msimu huu, ndani ya msimu huu. Kwa hiyo hao wengine ambao wanashindana nao wamezunguka humu ndani tu cha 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 sijui na Ngwanda wapi, lakini Inonga ametikisa tikisa Afrika nzima hii wanamjua. Kwa hiyo ni mchezaji bora kwangu mimi wa msimu huu, anastahili kabisa.
Semaji, mimi nikushukuru bwana.
Tumewahi kumaliza bwana.
Na mimi niwapongeze wachezaji ambao wamechaguliwa Simba kwenye kuwania tuzo.
Asante sana. Tukalale.
Sawa. Anaitwa Semaji Ahmed Ally. Hichi ambacho nimezungumza nacho na nimezungumza naye ndio hicho ambacho ameamua kuzungumza siku ya leo. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni Albert Mringo. Endelea kufuatilia Mpenja TV. Tunazungumza michezo na dhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi kwa maana ya mabati, nondo, rangi na vitu kadha kadha vinavyohitaji ujenzi, wafuate pale Buguruni Chama. Tunadhaminiwa pia na Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina Fauna, mitambo pesa na XMG. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali kama hivi ambavyo mie nimevivaa hapa. Alwatan Abdulaziz Albert Mringo atakuonyesha vizuri kabisa hapa chini. Lakini pia tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza jezi za Simba Sports Club, Police Tanzania na Tanzania Prisons. Wenyewe wapo Tanzania nzima. Vunja Bei Group of Companies, mabingwa kweli kweli. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.